Miongoni mwa maazimio yaliyopitishwa katika kikao hicho ni kukomesha shughuli zote zisizoruhusiwa katika pori tengefu la Kilombero, kutekeleza maamuzi yote yaliyotolewa na Baraza la Mawaziri juu ya bonde hilo, kufanyika tathmini kwa wamiliki wa mashamba yanayozunguka pori hilo ili kubaini mashamba yanayomilikiwa kinyume na taratibu kwa lengo la kupata maeneo yanayoweza kutumika kwa shughuli za kilimo, ufugaji na makazi. Maazimio mengine ni kutengeneza mipaka inayoonyesha uhalisia wa pori hilo, kusimamia mifugo isihame kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine na kuingia katika maeneo yasiyostahiki kuwepo mifugo, kutumika kwa mfumo wa utawala katika kuwasilisha malalamiko yanayotokana na kilimo na ufugaji ndani ya bonde hilo, pamoja na kuanzisha jukwaa la kukutanisha nguvu za wadau wanaohusika na usimamizi wa bonde hilo.
Haya maamuzi ni iko sahihi, lakini pia ni maamuzi ambayo ni mazuri sana, kwa sababu wameshachoka na migogoro ambayo yasio lazima, na kwa faida yao, kwa nchi yao.
Ile mapendekezo yameshajibiwa, wameshaainisha. Kwa hiyo ile changamoto iliyokuwepo ya mwingiliano sasa haitakuwepo.
Uamuzi wa baraza la mawaziri katika kutekeleza uhifadhi wa bonde lazima tuyatekeleze. Kwa hiyo lazima tukatekeleze, ili kama yapo ya kuomba tuyaombe, lakini sio hatutekeleze, tuendelea kuomba, kutekeleza, kutekeleze. Crisis wananchi wetu wanaendelea kuwa.
Eneo la pori tengefu la Kilombero pamoja na umuhimu wake katika shughuli za uhifadhi, kwa asilimia kubwa linatajwa kuwa tegemeo kwenye mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.